بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya jana ya sira tulizungumzia bai'atul aqabati al-ula, ambayo ilikuwa ni bai'a ya kwanza Ansar ambao ni watu wa Madina walichukua ahadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 12 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bai'a hii iliishia na kutumilizwa kwa balozi wa kwanza kumwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina ambaye ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ardhah. Akafanya da'wa takriban mwaka mzima, na mwaka uliofuata ikawa wengi katika watu wa Madina, au hakuna nyumba katika nyumba za mji wa Madina isipokuwa walikuwepo Waislamu ndani. Leo insha Allah Taala tutaizungumzia Bai'atul Aqabati Athaniya inayojulikana kama Bai'atul Harbi, bai'a ya kutangaza vita. Qala sahibu Khulasati an-Nur al-Yaqin: في السنة الثالثة عشرة من النبوة وفد على الرسول 73 رجلا وامرأتان من المدينة. Katika mwaka wa 13 baada ya utume walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaume katika watu wa Madina 73 na wanawake wawili. Fabaya'u ar-rasula 'inda al-'aqabati ath-thaniya, wakampa bai'a na ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika mkutano wa pili waliokutana Aqaba Mina, ala an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Tizama ahadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza katika kila bai'a aliyokuwa akifanya, an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza kabisa ni tauhid na kupiga vita shirk. Wa an yamna'u ar-rasula idha hajara ilayhim, na kuwa watamuhifadhi na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa atafanya hijra kuja kwao. Thumma akhraju 12 naqiban minhum, kisha wakaweka wawakilishi 12 katika wao, makabila mbalimbali. Faqala lahum ar-rasul antum mukala'u ala qaumikum bima fihim, kwa sababu hawezi kuwa na watu wote kwa pamoja pale, ni wawakilishi ndio wanaokuja pale ambao wasimamia kwa niaba ya watu wao nyuma yao. Kakafalati alhawariyin liIsa ibn Maryam, kufala kakafalati alhawariyin liIsa ibn Maryam. Kwa hivyo kama vile walichukua majukumu wale hawariyin waliokuwa wanafunzi wa Isa ibn Maryam, na nyinyi pia majukumu hayo mnayo. Kwa hivyo mtawalingania watu wenu Na kwa niaba yao kile mnachokisema nyinyi kitakuwa chasimamia kauli yao wote. Wa ana kafilun ala qaumi, yani almuslimin, na mimi ni kafil kwa hawa ambao niko nao katika Uislamu. Faraja'u ila almadinati fantashara alislamu fiha akthar min almarrati alula, wakarejea Ansar Madina na Uislamu mara hii ya pili uliporejea ukaenea zaidi kuliko ile mara ya kwanza. Hiyo ni kwa kifupi tukizungumzia Bai'atul Aqaba athania. Tukipanua maudhui hii na kuizungumza kama ilivyothubutu katika tarehe, fi mawsim al-hajj fi sanati الثالثة عشر من النبوة, katika mausim wa haji mwaka wa 13 baada ya kupewa utume, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari tangu kupewa jukumu la kufikisha ujumbe kwa wanadamu imefikia miaka 13 katika mausim wa haji. Hadhara liadai manasik alhaji bid'un wa sab'una nafsan min almuslimin min ahli Yathrib, walihudhuria katika kutekeleza matendo ya haji 70 na katika watu wa Madina. Ja'u dhimna hujjaji qaumihim min almushrikin, na hawa walikuwa ni Waislamu na walikuwa pamoja na watu wao katika washirikina, walikuwa pamoja katika msafara. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema watu wakawa waulizana wakiwa watoka Madina wakielekea kufanya haji, hatta mata natruku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu wa yutradu fi jibali Makkah wa yakhaf, mpaka lini tutamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam azunguka huku na huku atafuta nusra, afukuzwa na watu wake katika majabali ya Makka, aishi na hofu mpaka lini? Yani bimaana imefikia wakati sasa ni sisi wa kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumleta Madina na kumhami kwa hali na mali. Kwa nini tumwache aishi namna ile? فلما قدموا مكة جرت بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم اتصالات سرية. Walipokuja Makka kajiri baina yao na Mtume صلى الله عليه وسلم mawasiliano ya kisiri. أدت إلى اتفاق الفريقين على أن يجتمعوا في أوسط أيام التشريق في الشعب الذي عند العقبة في منى. Wakaafikiana wakutane katikati ya masiku ya tashriq, wakutane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii pia walikutana Aqaba Mina. Wa an yatimma hadha alijtima' fi sirriyatin tamma fi dhalam al-layl. Mkutano huu ni lazima uwe wasiri kabisa, asijue mtu yoyote isipokuwa wao, tena katika kiza cha usiku. Ka'b bin Malik al-Ansari radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni shahida ayana aliyekuwepo katika tukio hili, asema kharajna ila al-hajj wa wa'adna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil-aqabati min awsat ayyam at-tashriq. Tulitoka kwenda haji tukaahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana Aqaba katikati ya masiku ya tashriq, yani tarehe 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja, wakati watu wako wapi? Wako Mina. وكانت الليلة التي وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لها ومعنا عبد الله بن عمرو ابن حرام. Kafika ule usiku ambao tumeahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa yuko pamoja na sisi Abdullah ibn Amr ibn Haram ambaye huyu ni babake Jabir ibn Abdullah, na wakati ule bado alikuwa ni mushrik, hajasilimu. Sayyidun min sadatina wa sharifun min ashrafina, alikuwa ni mtu mtukufu baina yetu, wakimheshimu. Akhadhnahu ma'ana, tulimchukua pamoja na sisi. Wa kunna naktumu man ma'ana min qaumina min almushrikina amrana, na ilikuwa katika wale watu wetu tuliokuja nao kutoka Madina wanaojua habari hizi ni Waislamu peke yao, ama wale washirikina hatukuwaeleza kuhusu huu mkutano wetu. Fakallamnahu, tukazungumza na Abdullah ibn Haram. Waqulna lahu ya Aba Jabir, kumwambia ewe babake Jabir, innaka sayyidun min sadatina, wewe ni bwana mtukufu kati yetu sisi, wa sharifun min ashrafina, wa inna narghabu bika amma anta fihi an takuna hataban linnari ghadan. Chelea ukiendelea kubakia katika hali kama hii, kesho utakuja kuwa kuni katika kuni za moto. Kibaki katika shirk utakuwa kuni katika kuni za moto. Thumma da'awnahu ila alislam, kisha tukamlingania katika Uislamu. Wa akhbarnahu bimi'adi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iyana alaqaba, tukampa habari ya ahadi ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Aqaba. Qala fa aslama wa shahida ma'ana alaqaba wa kana naqiban, hapo hapo akasilimu na akashuhudia pamoja na sisi mkutano huu, na yeye alikuwa ni katika wale wawakilishi 12, alikuwa ni mmoja wao. Qala Ka'b asema fanimna tilka al-laila ma'a qaumina fi rihalina, usiku ule tukalala pamoja na wenzetu katika sehemu tuliyoshukia. Hata idha madha thuluth al-layl kharajna min rihalina limi'adi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam natasallalu. Ilivyofika wakati wa ahadi yetu na Mtume sallam, tukawa tuchomoka mmoja mmoja kwenda pale tulipoahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mustakhfin, tukiwa twajificha, yani usiku wa kiza tutoka mmoja mmoja ili tusijulikane. Hata jitamana fi shi'b 'inda al-aqaba, tukakutana pale na Mtume sallam ile sehemu tulioahidiana Aqaba. Wa nahnu 73 rajulan wa imra'atan min nisaina, na sisi tulikuwa wanaume 73 na wanawake wawili. Nusayba binti Ka'b Ummu Ammar min Bani Mazin ibn an-Najjar, huyu ni katika wanawake walikuwepo Nusayba. Wa Asma binti Amr Ummu Mania min Bani Salima. Hao wanawake wawili tulikuwa pamoja na wao katika mkutano huu. Fajtama'na fi ash-shi'b nantadhiru Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ja'ana, tukafika pale tukakusanyika sote tumsubiri Mtume sallallahu mpaka akaja. Watu wamelala. Wa ma'ahu ammuhu al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, akiwa pamoja na ammi yake al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Wa huwa yawmaidhin ala dini qaumihi, na wakati ule bado alikuwa hajasilimu, ni mushrik. Illa annahu ahabba an yahdhura amra ibn akhihi, isipokuwa alipendelea kuwa huyu ni mtoto wa ndugu yangu, pamoja na kuwa mimi siifuati dini yake, lakini siwezi kumwacha akaenda mahali akauawa. Na hii ni ilikuwa kabalia, ni ule ukabila, kuwa yeye ni kabila yangu, mtoto wa ndugu yangu, siwezi kumwacha. Kwa hivyo akamuunga mkono Mtume za salama katika hili. Wakana awwalu mutakallim, yeye ndiye akawa wa kwanza kuzungumza. Akawaambia hivi, ya ma'shara al-Khazraj. Na walikuwa Waarabu wakiwaita Ansar Khazraj, wawe ni Aus wawe ni Khazraj, wawaita kwa jina la hilo Khazraj. Inna Muhammadan minna haythu qad alimtum, Cheo cha Mtume Muhammad sallam kwetu sisi nyinyi mwakijua, na heshima aliyokuwa nayo kwetu sisi kabila lake. Waqad mana'nahu min qaumina, tumemuhami Mtume sallam na kumuhifadhi kutokamana na watu wetu wenyewe, pamoja na kuwa sisi tuko katika dini yao, lakini tumemuhami Mtume sallam. Fahuwa fi izzin min qaumihi, yuko katika izza hapa, sio kuwa ni mdhalilifu kwa watu wake. Fahuwa fi izzin min qaumihi wa man'atun fi baladihi, wako wa kumhifadhi akibakia hapa Makka, sababu kabila lake lilikuwa limesimama na yeye. Wa innahu qad aba illa linhiyazi ilaykum walluhuqi bikum, lakini Mtume sallam amekataa isipokuwa ataka kuja kwenu, ataka kuungana na nyinyi. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi wamani'uhu mimman khalafahu fa antum wama tahammaltum min dhalika. Alhamdulillah. Ikiwa nyinyi mwaona kuwa mwaweza kumuhami Mtume sallam kutokamana na yoyote atakayewakhalifu, basi ni mzigo mwaubeba huu, kuweni tayari kuubeba. Wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu wa khadhiruhu ba'da al-khuruj bihi ilaykum famin al-an fad'uhu, na ikiwa mwaona mkizidiwa mtamsalimisha Mtume sallam, mumwache, mfanyie takhdhil, msimnusuru, basi kwa hisani zenu kuanzia sasa tuachieni. Fa innahu fi izzin wa man'atin min qaumihi wa baladi, sisi hatujashindwa kumhami Mtume sallam kutokamana na watu wake. Kwa hivyo nyinyi mwasemaje? Qala Ka'b, Ka'b akamwambia faqulna lahu qad sami'na ma qulta, tushasikia maneno yako wewe, tushasikia, weke kando. Fatakallam ya Rasul Allah, sasa zungumza wewe ya Rasul Allah. Fakhudh li nafsika wa li rabbika ma ahbabta, ukitakacho wewe na Mola wako tuambie, sisi tuko tayari. Wataka nini ya Rasul Allah? Wa hadha aljawab يدل على ما كانوا عليه من عزم وتصميم وشجاعة وإيمان وإخلاص في تحمل هذه المسؤولية العظيمة. نجواب hili laonyesha ushujaa waliokuwa nao maansar na ikhlas waliokuwa nao, kuwa wako tayari kubeba masuhulia haya na matokeo yake ya hatari wako tayari kuyabeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza yake, kisha ikatimia bai'a baina yeye na wao. وقد روى الإمام أحمد عن جابر مفصلا قال جابر قلنا يا رسول الله على ما نبايعك، hii ahadi wataka kwetu sisi kwa kitu gani wataka? Qala Mtume sallam akasema ala sam'i wat-ta'ati fi an-nashati wal-kasal. Mwanzo kabisa nataka mchukue ahadi as-sam' wat-ta'a, kusikiliza na kutii katika hali ya uzito na katika hali ya wepesi. Wa ala nafaqati fil usr wal yusr, na muwe tayari kutoa mali zenu wakati mna shida na wakati mna uwezo, mutoe kwa ajili ya hii dini. Nafikiri ingefika hapa kuna jamaa wa sasa watakimbia. Ikifika hapa mtatoa. Mtatoa wakati mnazo, wakati hamuna mtatoa, muwe tayari. Jamaa wangeanza ili la pili litosha, sio? طيب la tatu, ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Nne, wa ala an taqumu fillah la ta'khudhukum fillahi lawmata la'im, msimame kwa ajili ya Allah subhanahu, msiogope lawama ya mwenye kulaumu. Mtalaumiwa na wengi, lakini muwe tayari kutahammal masuliya. Wa ala an tansuruni idha qadimtum ilaykum, na kuwa mtanusuru mimi nikija kwenu. Watamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajakum wa abnaakum, na muwe Mtanihami na kunihifadhi mimi kama mnavyohifadhi wake zenu na watoto wenu na mnavyojihifadhi nafsi zenu. Kisha akamwambia walakumul janna, na mimi nawaahidi mkifanya hivyo yenu nyinyi ni pepo, hakuna jaza nyingine isipokuwa hiyo pepo. Na katika riwaya nyingine ya Ka'b iliyopokewa na Ibn Ishaq akataja hiki kipande cha mwisho, qala Ka'b fatakallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatala alquran wadaa ila Allah wa raghaba fi alislam. Kazungumza Mtume sallam akasoma Quran, kisha akawapendezea Uislamu na kuwahimiza kunusuru Uislamu. Thumma qala ubayi'ukum ala an tamna'uni mimma tamna'una minhu nisaakum wa abna'akum, niahidini na mchukue ahadi kwangu mimi kuwa nikija kwenu mtanihifadhi kama mnavyohifadhi wake zenu na watoto wenu ndani ya majumba yenu. Fa akhadha al-Bara ibn Ma'mur biyadihi thumma qala na'am. Al-Bara ibn Ma'mur hapo hapo kwa hamasa waliokuwa nazo yani na mapenzi waliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa mkono wake akamwambia sawa, tuko tayari. Walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan, twaapa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki kuwa wewe ni mtume. Lanamna'annaka mimma namna'u uzrana minhu, tutakuhifadhi wewe kama tunavyohifadhi wake zetu ndani ya majumba yetu. Fabay'na ya Rasulullah, chukua bai'a kwetu ya Rasulullah. Fanahnu wallahi abna'u harbin au abna'u alharb, sisi wallahi ni watu wa vita, tuko tayari kwa jambo lolote. Warithnaha kabiran an kabir, hili jambo tumelirithi kutoka kwa babu zetu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi katika upande huu, tuko tayari, yoyote atakayesimama dhidi yako tutasimama naye. Qala fa'tarada alqawl والبراء يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو الهيثم ابن التيهان. أبو الهيثم ابن التيهان wakati Albara endelea kuzungumza akamkata maneno akasema, ya Rasulullah, inna bainana wa baina ar-rijali hibalan, baina sisi na Mayahudi kuna maafikiano. Wapi? Madina. Wa inna qati'uha, yani al-yahud, na ujue tutakata uhusiano wetu kivovote na nani? Na Mayahudi Madina. Fahal asaita in nahnu fa'alna dhalika thumma adhharaka Allahu an tarji'a ila qaumika wa tad'ana, sije tukakunusuru ukashinda ukawa wewe ndio mshindi, kisha kesho ukarudi wapi? Kwa watu wako sisi ukatuacha. Qala fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam aliposikia haya maneno akatabasamu. Thumma qala bal ad-dam ad-dam, damu yenu na damu yangu ni sawa, yani damu yenu ni damu yangu na damu yangu ni damu yenu. Ana minkum wa antum minni, mimi ni katika nyinyi na nyinyi ni katika mimi. Uharibu man harabtum wa usalimu man salamtum, yule mtakayempiga vita na mimi nitampiga vita, na yule mtakayekaa naye na amani na mimi pia nitakuwa naye na amani. Tizama hapa, kila wanapoendelea kila mmoja ajaribu kuweka wazi ile hatari ya hii bai'a ambao wako tayari kuichukua, kuwa si jambo dogo, ili wakiichukua ile bai'a waichukue wakiwa wajua ule uzito wanaokwenda kuubeba kwa watu wao. Baada ya kuzungumza masharti haya ya bai'a, wakawa takriban na ijma' baina yao kuwa tuchukue hii bai'a. Wakasimama wawili katika wale waliosilimu mwanzo kabisa na ambao walihudhuria bai'a zote mbili, mmoja baada ya mwingine, ili kuhakikisha hao mabwana wako tayari kweli kubeba masuhulia, isije wakatoa bai'a wakawa hawajafahamu kuna mambo hawajayaona hapa, na ili wajue ikiwa waweza kulibeba ili jambo na walibebe, hawawezi basi waliwache.
قال ابن إسحاق لما اجتمعوا للبيعة قال العباس بن عبادة بن النضلة، العباس بن عبادة كسمام كسيما، هل تدرون على ما تبايعون هذا الرجل؟ Nyi mwafahamu kwa jambo gani mwampa bai'a na ahadi huyu mtu? Qalu na'am. Qala innakum tubayi'unahu ala harbi al-ahmar wal-aswad min an-nas. Bai'a mnaoichukua hapa ni kuwa mko tayari kupigana na kila aina ya watu, kila aina ya watu ambao wako dhidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in kuntum tarawna annakum idha nuhikat amwalukum musiba wa ashrafukum qatlan aslamtumuhu famin al'an, ikiwa mwaona mali zenu zikiwa zitaporwa na wakubwa wenu watauawa, kuwa mtamsalimisha huyu bwana, basi kuanzia sasa, fahuwa wallahi in fa'altum khizyu dunya wal akhirah, mkifanya hivyo ni khazai ya dunia na akhirah. Wa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi ala nahkati al-amwal wa qatl al-ashraf fakhudhuhu fahuwa wallahi khairu dunya wal akhirah. Na ikiwa mko tayari mali zenu ziporwe na watu wakubwa katika makabila yenu watauawa, mko tayari, basi chukueni ahadi, ni kheri kwenu nyinyi hapa duniani na kesho akhira. Qalu fa inna na'khudhuhu ala musibati al-amwali wa qatl al-ashraf, tuchukua hii bai'a na mali zetu ziporwe na wauawe watakaouawa. Famalana bidhalika ya Rasulullah in nahnu wafina bidhalika. Tayib, tushakubali yote ya Rasulullah, na sisi tutapata nini? Mkataba tuko tayari sisi kutimiza na ahadi tutatimiza, na sisi utatupa nini? Qala aljanna. Mtume sallam amwambia pepo. Tizama Mtume sallam anavyofunganisha nyoyo za masahaba wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna jambo lafanywa mambo ya dunia dunia hapa, ni kuwa wafanya kwa ajili ya janna, ni pepo ndio unaipata. Na nyinyi msishangae, tutakuja kuzungumzia mawaqif ya masahaba. Subhanallah, waweza kushangaa vipi usahaba waweza kufanya hili jambo? Si hivi hivi, hakulifanya kwa ajili ya dunia yeye, amelifanya kwa ajili ya akhira. Kwa hivyo hajali chochote kitakachompata hapa duniani, ikiwa yuwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamwambia wewe ni katika watu wapi wa peponi. Waonaje wewe? Uko katika jihad fi sabilillah, Ghazwat Badr ama Uhud ama Khandaq, anayekwambia wewe nenda ukifa enda peponi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukakuta mambo makubwa waliyofanya masahaba kwa sababu nyoyo zao zilikuwa zimefungamana na akhira wala sio dunia. Lakini leo ilivyoingia ugonjwa wa hubu dunia, basi ndio hali ilivyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yanza'anna Allahu almahabata min aduwikum, Allah atatoa ile hofu maadui zenu walionao juu yenu. Kwa nini? Kwa sababu ya alwahn, hubu dunya wa karahiyatu almaut. Qalu absut yadak famasata yadahu fabay'u. Ansara akamwambia kama ni yetu pepo, nyosha mkono wako. Kanyosha mkono, kila mmoja akampa bai'a Mtume sallam na ahadi. Qala Jabir faqumna nubayi'uhu فأخذ بيده أسعد بن زرارة وهو أصغر السبعين. أسعد بن زرارة na huyu ndiye alikuwa amefanya da'wa pamoja na Mus'ab bin Umair, yeye ndiye alikuwa mdogo katika hawa 70, yeye ndiye mdogo kiumri. Akazuia. Faqala ruwaidan ya ahla Yathrib. Tizama kila mmoja hapa yusimama ili kuonyesha uzito wa lile jambo. Ngojeni ngojeni, tartibuni. Inna lam nadrib ilayhi akbad al-ibil illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullah. Hatukutunga safari yetu kutoka tutokako kule mpaka hapa isipokuwa sisi tuamini kuwa huyu nani? Ni mtume wa Allah.
Wa anna ikhrajahu al-yawm mufaraqatu al-arab kafa, na leo kumuondoa hapa kumleta kwetu, mjue tumekata uhusiano na Waarabu wote. Wa qatlu khiyarikum, na kuuawa bora wenu. Wa an ta'uddakum as-suyuf, na mapanga yatawakatakata kwa hili mnalolifanya. Fa imma antum tasbiruna ala dhalika fakhudhuhu, ikiwa mtasubiria jambo hilo chukueni hiyo bai'a. Wa ajrukum ala Allah, na ajiri yenu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma antum takhafuna min anfusikum khifatan fadharuhu, ikiwa mna hofu basi wacheni. Fahuwa a'dharu lakum 'inda Allah, mkiwacha ni udhuru mnao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mliwacha, si mubebe kisha mshindwe njiani. Faqalu, Ansar wakamwambia, ya As'ad amit anna yadak, tuondolee mkono wako, tuko tayari kumpa bai'a Mtume. Sasa fa wallahi ma nadharu hadhihi albay'a, wallahi hatutaiwacha hii bai'a. وبعد ذلك بدأت البيعة العامة. قال جابر: فقمنا إليه رجلا رجلا فأخذ علينا البيعة يعطينا بذلك الجنة. المهم أنصار wakachukua hiyo bai'a kwa badala yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutimia bai'a akataka watu 12 wawe watakuwa ni wawakilishi wa watu wa Madina, tayari kusimamia masuhulia ya yale ambayo wako tayari kuyabeba. Katika waliochaguliwa miongoni mwa Al-Khazraj, As'ad ibn Zurara, Sa'd ibn Rabi' Abdullah ibn Rawaha, Rafi' ibn Malik, Al-Bara ibn Ma'rur, Abdullah ibn Haram, Ubadah ibn Samit, Sa'd ibn Ubada, Al-Mundhir ibn Amr. Na katika Aus, Usaid ibn Hudayr na Sa'd ibn Khaytham ibn al-Harith na Rifa'ata ibn Abd al-Mundhir ibn Zubair. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua bai'a kutoka kwa Ansar na kuwachagua hawa watu 12 wakiwa ni wawakilishi wa watu wao wa Madina. Baada ya kumalizika hii bai'a, ولما تم إبرام المعاهدة وكان القوم على وشك الانفضاض, walikuwa tayari masahaba wataka kuondoka. Iktashafaha ahadu shayatin, mmoja katika mashayatin, shaitan waliokuwa pale akavumbua hili jambo, akafahamu watu wafanya nini, si mwanadamu, jini. Na kwa sababu amekuja katika wakati wa mwisho, hawezi kuwajulisha Makuraish kuja kuwaona masahaba wakifanya lile jambo, ikawa haiwezekani habari kufika kwa siri. Qama dhalika shaitan ala murtafi'in min al-ard wasaha bianfadhi sautin sumi'a qattun, akapiga kelele kwa sauti, ya ahla al-akhashib, yani al-manazil, hal lakum fi Muhammadin was-sabatu ma'ahu qad ijtama'u ala harbikum. Muhammad na vijana wake washakusanyika kwa ajili ya kuwapiga vita. Ile kelele ikasikika kwa sauti ya juu sana. Faqala Rasulullah sallam, hadha azab al-aqaba, huyu ni shaitan jinn wa aqaba, ama wallahi ya adu wallah la atafarraghanna lak, una wakati wako ya adu wallah. Kisha Mtume sallam akawaamrisha waondoke, wakaondoka. Maqureish wakija hawakukuta chochote. Na Maqureish waliposikia hii sauti, Siku ya pili kama nitakavyoeleza watakuja kujulia kuhusu hizi habari. Ansar waliposikia sauti ya yule shetani Al-Abbas ibn Ubadata ibn Nadla akasema, wallahi au walladhi ba'athaka bilhaqqi in shi'ta lanamilanna ala ahli Mina ghadan biasyafina, ukitaka kesho tutawakata kata kwa mapanga watu wa Mina, hakuna mtu aweza kusimama na sisi. Tuamrishe ya Rasulullah, sisi tuko tayari, na atangaze kuwa tumefanya. Qala Rasulullah sallam lam nu'mar bidhalika, bado hatujaamrishwa kufanya hivyo, msifanye hivyo, sababu si wakati wake, bado hawajapata nguvu Waislamu, si wa kuingia katika kufanya hili jambo. Walakin irji'u ila rihalikum faraja'u wanamu hatta asbahu, akawaamrisha warejee, wakarejea wakalala mpaka asubuhi. Habari zilipowafikia Makuraish ikawatia huzuni na wasiwasi sana, kwa sababu walikuwa wajua natija ya Ansar ikiwa wataafikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya biashara zao nyingi zitakatika, akili yao kwenye biashara, kwenye dunia. Yani mji fulani ukisilimu tutapita vipi na misafara yetu, yani akili yao iko huko, ambapo wangesilimu wakamfuata Mtume sallallahu wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadli in shaa. Kwa hivyo hizi ilikuwa ni habari zimewafikia zikawatia huzuni. Tawajjaha wafdun kabirun min zu'amai Makka wa akabira mujrimiha ila mukhayyam ahli Yathrib, wakaja kikundi kikubwa katika wale waovu wakubwa wa Makka, wakaja kwenye khema la Mina la watu wa Yathrib. Kisha wakasema, ya ma'shar al-Khazraj innahu qad balaghna annakum qad ji'tum ila sahibina hadha tastakhrijunahu min baini adhhurina, zimetufikia habari mmekuja kwa huyu bwana mwataka kumuondoa baina yetu, watubayi'unahu ala harbina, na mmempa ahadi ya kutupiga sisi vita. Wa innahu wallahi ma min hayyin min al-arabi abghadhu ilayna min an tanshiba al-harbu bainana wa bainahum minkum, kama kuna watu ambao hatupendi kupigana na wao katika Waarabu ni nyinyi, hatutaki kutokee vita baina sisi na nyinyi. Na sote tufahamu kuwa washirikina katika watu wa Madina walikuwa hawana habari, hawana habari juu ya nini? Juu ya hii bai'a. Wakasimama wale washirikina wakawa waapa, yahlifuna billahi ma kana min shay'in wama alimna, wallahi hakutokea chochote wala tujui sisi. Hatta ataw Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin. Na hapa hata ule Uislamu wa uongo pia hajautangaza, ule wa kudhihirisha Uislamu aliyakuwa ameficha ukafiri. Faja'ala yaqulu hadha batilun wama kana hadha, huu ni uongo na haijakuwa. Wama kana qaumi liyaftatu alayya mithla hadha, haiwezekani watu wangu wafanye hili jambo bila nini? Bila ruhusa yangu, sababu yeye ni mkubwa. Amma almuslimuna fanadhara ba'dhum ila ba'd, Waislamu wakawa watizamana. Thumma ladhu bisamt, kila mmoja kanyamaa kimya. Falam yatahaddath ahadun minhum binafyin au ithbat, hakuna mmoja hata mmoja alizungumza kukanusha wala kuthibitisha. Si hao wako wakilishi washazungumza na ushirikina wao, na waape wamalize, sisi habari ndio tunazo. Kimya. Wamala zuamau Quraish ila tasdiq almushrikin faraja'u khaibin. Maquraish wakamili katika habari za washirikina wenzao walivyoeleza, wakaondoka wakijua ni amani, hakuna kitu kilichopita. Na hii ndiyo al-bai'atul aqaba athania ambayo yajulikana kama bai'atul aqabatul kubra, na imetimia na kuonyesha mahaba ambayo Ansar waliokuwa nayo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba ambayo yamejengewa na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mapenzi haya yalibakia kwa sababu hayakuwa kwa ajili ya dunia, bali yalikuwa kwa ajili ya Allah subhanahu Wa ta'ala. Na bai'a hii athari yake iliyokuja baada ya hapo haijawahi kutokea katika tarikh wala haitatokea mfano wake. Manake ndiyo ilikuwa ni sababu ya nusra kwa Uislamu mpaka mnavyoona leo. Na baada ya hii bai'a, hapo ndipo moja kwa moja kinachofuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha Waislamu kufanya hijra kutoka Makka na kuelekea Madina. Na hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumza katika halqa zitakazokuja. Wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.